Tabora, karibu Toronto.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Taarifa kwanza nilipata kupitia vyombo vya habari. Kwa maana siku ile Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anazindua yale maombi kwamba watu waweze kwanza kuomba, nilikuwa nimetuni kwenye television. Kwa hiyo nilikuwa naangalia live. Baada ya kuona wameeleza ni lengo ni lipi la fursa hiyo, nilipata shauku kubwa ya kusema ninapataje namna ya kuomba haraka haraka ili angalau na mimi jina la kwangu katika walioomba liwe la kwanza. Maadamu tayari na mimi nina element za kujishughulisha na kilimo, kuingia kwenye uzalishaji ambao unalenga kumuinua kijana, niliomba sana Mungu kwamba anisaidie niweze kuwa miongoni mwa watu ambao watapata hiyo fursa, ili na mimi nika demonstrate knowledge ambayo tunakuwa nayo vijana ambao tumesoma lakini bado tuna mawazo mgando kwamba lazima tuajiriwe na serikali. Niende nikafanye juhudi mbalimbali ambazo zile juhudi zitaleta impact kwa vijana wenzangu ambao hawajapata fursa ya hiyo. Lakini shauku kubwa ilikuwa ni kwamba napataje namna ya kuweza kuomba kwa apply ili niweze na mimi jina langu likaingia kwenye mfumo kwa mara ya kwanza kwa haraka haraka kabla hata ya wengine hawaja apply.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Hatua ya kwanza niliyoifanya, nilirudia kuisoma ile tangazo, nilitumia simu yangu nikasoma lile tangazo kwa sababu tayari waliliweka kwenye tovuti ya wizara. Kwa hiyo nilisoma lile tangazo. Baada ya kulisoma nikapata link ambayo ilikuwa inaturuhusu sisi ku apply, wote ambao wako interested na kufanya hiyo application waweze ku apply. Nilisoma ile nikaangalia vipi vinavyohitajika wakati wa kuomba, nikatumia ile fursa nikaanza kufanya hatua za kuomba. Kwa maana kwamba nilibidi nifungue ile, ingawa niliifanya ile kesho yake, sikuifanya siku ile ile. Kesho yake ndo nilikaa nikatulia, nikaanza kufungua ile linki, nikaanza kuapply. Nika-apply, Mungu saidia, ile kesho yake maombi yangu yakawa yamekamilika, nikasubmit.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Niliandika ka clip kadogo, katangazo kidogo, kwa sababu sisi vijana kinachotuunganisha kwa sababu ya maisha ya digital ni magrupu. Niliandika ka clip kadogo nikakaweka kwenye group ambazo nami nipo, kuwahamasisha vijana wenzangu waitumie ile fursa ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuapply. Na nakumbuka niliandika kwamba hii fursa sio ya kukosa kwa vijana. Kwa hiyo nilitumia ile fursa yangu ya kuandika lile kwenye magrupu mbalimbali. Wakati mwingine niliwapigia simu vijana wenzangu kwamba ni fursa ambayo ni muhimu, tuichukulie kwa uzito mkubwa, tuweze kuapply ili tuweze kuingia kwenye mfumo wa mchakato wa kitaifa wa kujenga kesho nzuri ya kijana.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Kuna wengine walipokea vizuri na wakaweza kufanya application, lakini kuna baadhi ya vijana pia wali ignore kwamba wao hawako tayari kwenda shamba. Lakini baadhi waliweza kukubaliana na mimi na waka-apply. Sema bahati mbaya au tuseme haikuwa bahati nzuri kwao, wengine hawajaweza kubahatika kupata ile fursa. Lakini nilijaribu kuwashawishi wenzangu kwa sababu ni fursa pana, ni fursa ya kimaendeleo, ni fursa ya kulijenga taifa, ni fursa nzuri ambayo imeletwa na serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan chini ya waziri ambaye yuko imara kabisa, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Yangu iko vizuri, iko vizuri na yenyewe mind imeridhia kabisa kwamba ni lazima niende nikashiriki kwenye mpango mkakati huu wa kitaifa. Tumekuwa tukisoma kwenye vitabu mbalimbali kwamba kuna miradi inayoanzishwa block farming kwenye mataifa mengine, lakini sasa hivi fursa imekuja kwetu. Kwa hiyo kisaikolojia, kwanza kinachokuja ni kwamba tunaachaje hii fursa, tunaiachaje hii fursa? Kwa lazima tukatekeleze na tukafanye majukumu yote ambayo tutapewa maelekezo. Hii ni fursa pana kwa saikolojia zetu sasa hivi. Kama mimi binafsi saikolojia yangu ina focus kwamba lazima nikatekeleze majukumu yote yatakayokuwa yameelekezwa kwenye fursa hii.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote twende pamoja.
Changamoto inaweza ikawa katika nyanja mbili. Kwanza, habari yenyewe kwamba sisi vijana tuko digitalized, lakini kwenye zile digital platform zetu tunatumia digital platform zipi kupata taarifa sahihi? Bado tuna hiyo changamoto ya kutumia platform za kiserikali, kwa maana kwamba serikali ina forum muhimu za kutumia kutoa matangazo yake, kwa maana kwamba kwenye website za wizara, serikali, tovuti zote zile za kiserikali. Kwa hiyo yawezekana changamoto ya kwanza ikawa ni kwamba vijana wengi ile fursa hawakuweza kuipata kupitia sehemu sahihi. Changamoto nyingine yawezekana ni mentality ya sisi vijana wenyewe. Mentality kwa maana kwamba mtu anapata fursa inatangazwa, lakini haiapply, haweki nguvu ya kwamba hii ni fursa niweze kuiomba na niweze kuitumia.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote twende pamoja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.